Naam, ndugu zangu, ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Mimi ni mtabibu au mtafiti wa tiba asili. Ninaleta kwenu dawa hii inaitwa Kiboko ya Wachawi. Kwa nini inaitwa Kiboko ya Wachawi? Hii imetengenezwa katika uhalisia mbili. Imetengenezwa kwa miti asili na dawa za kisuni au tunasema dawa za Kiarabu. Lengo na madhumuni ya kutengeneza dawa hii ni ya kwenda kuangamiza na kuteketeza maradhi yote ya kijini na maradhi yote ya kichawi. Kuna watu wanasumbuliwa na majini mahaba, kuna watu wanasumbuliwa na majini ambaye hawaeleweki, kuna watu wanasumbuliwa na masubiani wa jararani, masubiani wa makaburini, kuna watu wanasumbuliwa na vitu kama hivyo. Kuna watu wanasumbuliwa usiku akilala anahisi anafanya tendo la ndoa na mtu, yani jini mahaba. Haya ni mafuta ambaye yanakwenda kutokomeza au kuteketeza maradhi yote hayo. Lakini pia vile vile hii inasaidia kwa mtu aliye stroke kwa niaba ya kufanyiwa na binadamu. Kwa niaba ya kufanyiwa na binadamu. Kuna mwingine ameangaliwa kwa jicho la husda, tunaita kijicho. Mtu umepigwa kijicho. Kuna wakati ukikaa unakuwa unajikuna mwili wako na kuwasha. Kuna wakati ukikaa unakuwa unahisi kama kuna vitu vinatembea mwilini mwako. Unakuwa unahisi kama kuna vitu vinatembea mwilini mwako. Ni rahisi sana kwenda kutibu maradhi hayo ambayo yanakusumbua. Kuna leo mtu ghafla tu amepata maradhi kidogo, hatimaye amekwenda kupalalaizi. Kuna mwingine amestroke kabisa upande mmoja, mwingine mwili mzima haufanyi kazi. Kama kweli tatizo hilo umelipata kwa nguvu za Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu ndiye akakusababishia hilo tatizo, basi huwezi kupona. Lakini kama ni husda, kama ni mtu alikushikia ubaya na kukutengenezea ili uweze kustroke, uweze kuparalyze, ili uweze kukaa, basi dawa hii itakwenda kukusaidia, dawa hii itakwenda kukutibia kabisa maradhi hayo. Lakini pia vile vile maradhi haya au dawa hii ina nguvu ya kwenda kupambana na maradhi mengi zaidi katika mwili wako. Lakini pia vile vile utakapokwenda kuitumia itakwenda kukupa nuru nzuri, itakupa kukupa mwanga mzuri katika maisha yako, katika kazi yako. Itakwenda kukuondolea nuksi, itakwenda kukuondolea giza, itakwenda kukuondolea mikosi. Kila jambo lililo baya basi kwako litakwenda kuondoka kabisa. Ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Uko nchi za nje, uko mikoani, uko sehemu yoyote, unasumbuliwa na matatizo hayo. Kuna wengine miguu inakufa ganzi, miguu inakufa ganzi. Kuna wengine anakuwa anasikia kuna vitu vinatembea kwenye miguu, hajui. Kuna wengine wameshakata tamaa kwamba mimi maradhi yangu hayaponi. Ndugu zangu, hakuna tatizo lisilopona. Tatizo ambalo aliponi na ambalo alina dawa ni uzee na kifo tu, kwa sababu hivyo ni vya Mwenyezi Mungu. Lakini maradhi yote yaliyoko duniani, kuna watu mtu amerogezewa kisukari, kuna watu amerogezewa vidonda vya tumbo, kuna watu wanasumbuliwa na maradhi aina mbalimbali chungu mzima. Basi hii ni dawa nzuri ya kwenda kukusaidia. Ni mafuta yaliyo bora na yaliyo safi sana, yana nguvu na yana kinga kubwa zaidi ya mwili na kwenda kukuondoshea maradhi hayo uko nchi za nje, uko mikoani. Lakini pia tuna dawa aina mbalimbali, tuna dawa za kuondoa mikosi, tuna dawa za kuondoa nuksi, tuna dawa za kuondoa mabaraa, tuna dawa za mivuto ya biashara, mivuto ya mapenzi, unahitaji kumvuta mume wako, mke wako kurudi, mivuto ya biashara. Kuna pete za bahati, pete za kijini zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unakwenda kukaa sawa. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, inshallah.